Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka hii leo siku ya Alhamisi tarehe ni 18 mwezi wa 9 mwaka 2025. Lakini kabla ya hapo, naomba tuweze kufumba macho tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu uishie juu mbinguni, twaja mbele zako hii leo siku ya Alhamisi tukikurudishia ni asante kwa kuendelea kutulinda. Bila ya wewe hatungekuwa tunapumua, hatungekuwa tumeweza kuiona siku hii ya leo. Baba uishie juu mbinguni, na washukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunishikilia, na washukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunisapoti. Naomba Mwenyezi Mungu ile kazi ambayo wanaichapa kila siku uendelee kuibariki, uendelee kuwapea afya iliyo njema. Siku hii ya leo tunapoenda kuianza, nimeweza kuikabidhi mikononi mwako. Naomba uweze kutuondolea mipango miovu ya mwovu shetani, uweze kutupangia mema siku hii ya leo Baba. Tunaomba wale wote ambao wameweza kupanga mipango yao siku ya leo uweze kuitimiza. Nimeomba machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu na kuamini, amina. Karibu mpenzi mtazamaji, niwaeleze yale ambayo yamejiri. Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba anazidi kupitia masaibu ambayo yaliweza kumpata wiki iliyopita. Mbunge huyo kwa wakati huu sasa ameweza kumshambulia Rigathi Gachagua baada ya wananchi wa Mlima Kenya kukataa kumsamehe Gathoni Wamuchomba baada ya kubainika kwamba huenda anatumika na William Samoei Arap Ruto kuendelea kuwaambia ama kuendelea kuambia serikali yale ambayo mrengo wa upinzani wanapanga. Mnamo wiki iliyopita, wiki hii siku ya Jumapili, Gathoni Wamuchomba aliweza kumtembelea kiongozi wa wingi katika bunge la kitaifa ambaye vile vile ni mbunge wa Kikuyu Bwana Kimani Ichung'wah nyumbani kwao na kumfariji kipindi ambacho aliweza kupoteza baba yake mzazi. Kulingana na taarifa ambazo ziliweza kutolewa na watangazaji wa Kameme FM, kuna mtangazaji ambaye aliweza kusema kwamba alikuwepo nyumbani kwao kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah, kipindi ambacho Kimani Ichung'wah alipoweza kumsimamisha Gathoni Wamuchomba na kusema kwamba anamshukuru kwa kuweza kumtembelea na yeye ndiye wanatumia kuendelea kuwaarifu na kuwaeleza yale ambayo muungano wa upinzani wanapanga. Sasa Gathoni Wamuchomba akaweza kuonekana kuwa ni msaliti. Kipindi ambacho Kimani Ichung'wah alikuwa anayazungumza haya, nobody was aware. Hakuna mtu mwenye alijua kuwa Bwana Kimani Ichung'wah angeweza kutamka kwamba Gathoni Wamuchomba anatumika kama spy. So nobody was recording. Hakuna mtu mwenye alikuwa na nasa video angalau kuweza kukua kama evidence. Lakini mtangazaji wa Kameme aliweza kufanya nini? Aliweza kueleza. Watangazaji huwa hatudanganyi. Sasa baada ya hapo jana Gathoni Wamuchomba kuweza kuomba wanamlima Kenya waweze kumueleza mahala ambapo aliweza kukosea, kama aliweza kukosea wamsamehe. Baada ya wanamlima Kenya kukataa kumsamehe, sasa Gathoni Wamuchomba amekuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumshambulia Rigathi Gachagua kwamba yeye ni mkabila. Badala Gathoni Wamuchomba angenyamaza angalau hayo maneno yatulie, sasa anazidi kuyafanya yawe magumu kwake. Ameweza kumshambulia Rigathi Gachagua na kumuita kwamba yeye ni mkabila. Katika ujumbe mrefu ambao ameweza kuutundika kwenye mitandao wa kijamii, Gathoni amejaribu kujitetea asije akaendelea kushambuliwa, lakini ameweza kufunga comment section, ishara kwamba ameogopa wanamlima Kenya na Wakenya swa baada ya kuweza kuonekana kuwa yeye ni msaliti.
Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kuambiwa, Gathoni Wamuchomba aliweza kupewa kibarua na William Ruto. Kibarua kipi? Number 1, waweza kuunda mrengo ambao utamaliza opposition nguvu. Gathoni Wamuchomba akaweza kujiunga na mtu ambaye anaitwa Edwin Sifuna na Babu Owino, wakaweza kuunda mrengo ambao unaitwa Kenya Moja. Kenya Moja inajumlisha wabunge ambao ni chipkizi, Babu Owino, Edwin Sifuna pamoja na Gathoni Wamuchomba. Lengo lao kubwa sio kuweza kujiunga na mrengo wa upinzani, bali ni kujifanya kwamba wanashambulia serikali, ndiposa vijana wa Gen Z waweze kuwapenda. So lengo la Rais William Ruto number 1, kazi ambayo aliweza kumpea Gathoni Wamuchomba ni kuhakikisha kwamba wana grab, wanachukua kura za Gen Z, hizo kura wasije wakapigia viongozi wa upinzani, ukute kwamba wameweza kumshinda William Ruto. Number 2, Gathoni Wamuchomba aliweza kupewa kazi waunde mrengo ili kuweza kusplit kura za Mlima Kenya. Kuna taarifa zingine ambazo tumeweza kuambiwa kwamba William Ruto kitu ambacho huwa anataka ni kuweza kuingilia mirengo, infiltration. Mfano 2022 William Ruto infiltrated Raila's campaign committee. Aliweza kuingia kwenye mrengo wa upinzani ama mrengo wa Azimio na akawa anajua kila kitu ambacho wanakipanga. Na William Ruto aliweza kumtumia Gathoni Wamuchomba. Gathoni Wamuchomba was among those people who accepted Uhuru Kenyatta and Raila's handshake. Gathoni Wamuchomba akawa anapanga mipango ya chama cha Jubilee up to the last minute. Gathoni Wamuchomba akaweza kujiondoa kutoka kwa mrengo wa Jubilee ama kutoka kwa chama cha Jubilee akaingia UDA. Baada ya kupata information zote akampea William Ruto. Na sasa hivi inaonekana William Ruto anataka kumtumia the same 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 Gathoni Wamuchomba. Lakini kwa bahati mbaya mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah amekwisha fichua siri mapema. Na sasa Gathoni Wamuchomba hana lake, anashambuliwa na inaonekana kwamba hataweza kuchaguliwa na wananchi wa Githunguri 2027. So katika ujumbe ambao ameweza kuandika ambao nitakusomea uweze kuelewa kila ambacho ameweza kukiandika. Ameweza kumshambulia mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua na kumuita yeye ni kiongozi wa ukabila na hataweza kujiunga na yeye. So Gathoni akaanza hivi: Dear Kenyans, sadly I'm a victim of compassion. Extending my condolences to the Ichung'wahs after Mzee's death has costed my peace and dignity. Without apologies, I stood with my longtime friend and supporter Kuku wa County, who happens to be Honorable Ichung'wah's elder sister, and gave her my sympathies. Anasema kwamba Wakenya wenzangu, eti kwamba hatua yangu ya kuweza kufariji familia ya Ichung'wah imeweza kunifanya ninashambuliwa kwenye mitandao ya kijamii. Wacha niweze kukuuliza mpenzi mtazamaji, si hata nyinyi mliweza kuona Karungo wa Thang'wa akiwa kwa kina Ichung'wah? Mbona Karungo wa Thang'wa yeye hakushambuliwa? Tuulizane maswali, mbona Karungo wa Thang'wa yeye hakushambuliwa? Alikuwa pale, aliweza kumfariji nani? Kimani Ichung'wah. Sote tunajua kwamba wanasiasa hawakosani, ila wanatofautiana misimamo ya kisiasa. Wanaweza wakalumbana sasa hivi mchana, ukute usiku wako pamoja unakunywa chai. So Gathoni Wamuchomba asitubebe akili eti kwamba hatua yake ya kwenda kumfariji Bwana Kimani Ichung'wah eti ndiyo imeweza kufanya anashambuliwa, eti aweza akaomba msamaha. Kwani uliona bwana Karungo wa Thang'wa yeye aliomba msamaha? Kama imeweza kufichukwa yeye ni spy Yeye ni msaliti, wacha bebe msalaba wake. Akaendelea kusema kwamba Honorable Kimani made a speech in my presence and never mentioned or spoke what the section of media is reporting. And even if he said anything, how credible is he? Anasema kwamba Kimani Ichung'wah aliweza kuzungumza, lakini hakuzungumza eti kwamba anapeana information kuelekea kwa serikali. Anazungumza hivyo kwa sababu anajua nobody was recording. Huyu mtangazaji wa Kameme alikuwa pale na yeye ndiye aliweza kutuhadithia na yeye ndiye aliweza kueleza yote kwamba Ichung'wah aliweza kusema kwamba Kimani Ichung'wah aliweza kusema kwamba Gathoni Wamuchomba amekuwa akimpea information opposition. Amekuwa akipea serikali information opposition. Kwa sababu anajua kwamba hawakurekodi, ndio maana anazungumza hivyo. Akaendelea kusema kwamba atakana kwamba aliweza kusema eti kwamba ninawapea information jinsi ambavyo opposition wanapanga. Anatoa wapi hizo ujumbe? Sasa eti how credible is he? Eti yani ni mkweli kivipi? Anataka kutubebea akili, si ndio? Wakaendelea kusema kwamba ama akaendelea kusema kwamba have challenged them to produce a clip as evidence as none and none has done so, though some have rendered apologies. Wacha nikueleze mimi kama mtangazaji, kwa sababu waliweza kuzuiliwa wasirekodi, nobody has that evidence. Lakini huyu mtangazaji aliweza kusema kwamba alikuwa pale. Sasa kwa sababu hamna yeyote ambaye aliweza kurekodi huyu mtangazaji kurekodi hayo mazungumzo ya Kimani Ichung'wah, huyu mtangazaji amelazimishwa kuomba msamaha na Gathoni Wamuchomba au aweze kupelekwa mahakamani. Imebidi huyu mtangazaji kuweza kuapologize ili asije akapelekwa mahakamani, kwa sababu unaelewa Gathoni yuko na pesa nyingi, huyu mtangazaji hana za kwenda kumtetea mahakamani. Akaendelea kusema kwamba from this experience I have been branded a traitor, a betrayer out of my sincere act of mercy for something I didn't say or do. May God defend me. Eti kwamba kwa mkono wangu mzuri nimeweza kuitwa mimi ni msaliti, nimeweza kuitwa mimi ni mtu ambaye anasema sema kwa kitu ambacho hakuweza kukifanya. Acha nikwambie, si hata Judas aliweza kumuuza Yesu. Gathoni ni nani asije akamuuza Gachagua? Hii Kenya ni pesa. Kumaanisha Gathoni aliweka pesa mbele. Gathoni mwenye alikuwa na msimamo, sasa hivi mambo ni kuungana na serikali ya one term. Akaendelea kusema kwamba however, I have now learned a great lesson. I have risked my life defending the same people accusing and vilifying me. Nasema eti kwamba ameweza kuweka maisha yake hatarini, aliweza kuweka maisha yake hatarini kumsupport Gachagua asije akaondolewa mamlakani, na sasa hivi wao ndio wanamshambulia. I have lost privileges in my quest for justice and fairness. Anasema kwamba ameweza kupoteza privilege nyingi, mapesa nyingi pale bungeni kwa kutaka ukweli uweze kujulikana. I have consistently rejected oppressive bills in parliament amidst immense resistance. I have supported 100 victims of police brutality, arbitrary arrest and political persecution. I have fought for women rights to the extent of being barred from parliament and losing a salary. I have fought for farmers' rights and the dignity of the vulnerable population. The ones I defended from detention and unlawful arrest are now marauding me for allegations that are not proven. For he say. Anasema hivi, eti ameweza kupigania mambo mengi kwenye bunge la kitaifa. Wacha nikuulize, kwani tuliweza kupigia wabunge kura waende kulaza damu bungeni? Tuliweza kuwapigia kura waende kututetea.
So haya mambo ambayo ameweza kuyatetea bungeni sio eti kwamba ni kizuizi ambacho kitafanya aweze kusamehewa kwa kuweza kusaliti wananchi. I have not betrayed my people and I will not. My resolve is clear. I will not be intimidated to support or join anyone I don't believe in. I will not join in tribal rhetorics that resolves no problems for Kenyans, just for political correctness. Anasema hivi, ameamua hivi, hajaweza kumsaliti mtu yeyote. So kuingia kwa Ruto hajaweza kumsaliti mtu yeyote. Akasema kwamba ameweza kuamua hamna yeyote mwenye ataweza kumtishia aweza kumsupport mtu fulani mwenye haamini. Hawezi akajiingiza kwenye siasa za kiukabila. Ni nani ambaye anaitwa mkabila kwa hii taifa letu la Kenya? Hata kana kwamba hajaweza kutaja Gachagua, ni nani ambaye anaitwa mkabila kwa hili taifa letu la Kenya? Si William Ruto ndio huwa wanaita Gachagua mkabila. So Gathoni Wamuchomba ameweza kujiunga kumshambulia Rigathi Gachagua kwamba yeye ni mkabila na hawezi akajiunga kwenye siasa zake za kiukabila. So let me ask you, kwani kutetea eneo la Mlima Kenya hiyo ni ukabila? Kwa sababu Gachagua amekuwa akitetea eneo la Mlima Kenya mpaka sasa hivi bado anaitwa mkabila, na Gathoni Wamuchomba ameweza kujiingiza ndani akisema kwamba Gachagua ni mkabila, anataka kujitakia mazuri yeye mwenyewe. Kaendelea kusema kwamba I take this as a signal of political bullying and a way of silencing me, but I refuse to surrender my dreams to negative noise. I will erode the pain and march on boldly and firmly. I will never praise a failed system and neither I will cheer selfish political patrons who behave like small gods. Their money and influence is also vanity. Sikia venye anatusi Gachagua, eti umaarufu wake umeisha. Their money and influence is also vanity. Eti pesa zao na umaarufu wao hauwezi ukamshtua. I will continue to write history in this country. I'm the woman for the job. Good day Kenyans. Alafu akaweza kublock Wakenya wasione kile ambacho ama Wakenya wasije wakakomenti. So Gathoni Wamuchomba anasema kwamba hawezi akamsupport Gachagua na hawezi akamsupport William Ruto, ila ataendelea kukaa kwenye mrengo wa Kenya moja. Ataendelea kukaa kwenye mrengo wa Kenya moja, na tayari amekwisha julikana kwamba yeye ni msaliti. Wataendeleaje kuwaambia Wakenya kwamba huu mrengo wa Kenya moja ni mzuri kipindi ambapo imeweza kusemekana kwamba Gathoni Wamuchomba ni mmoja wa wasaliti, kumaanisha kwamba wale wengine na wao ni wasaliti. Sasa siasa za Babu Owino na Edwin Sifuna zimeweza kuyumbayumba kwa sababu ya Gathoni Wamuchomba. Wakenya hawawezi wakawaamini sasa. Hii mikutano ambao wamekuwa wakiandaa, wao sijui wao ni Kenya moja, huenda wakaweza kukosa kuiandaa kwa sababu tayari imekwisha onekana kwamba Gathoni ni projekti ya William Ruto. Anasema kwamba atabeba mzigo wake na atasonga mbele. Ulikuwa unataka akubali kwamba yeye ni project? Ulikuwa unataka akubali kwamba yeye ni projekti? Tayari maji yakishamwagika hayazoleki. Unanielewa mpenzi mtazamaji? William Ruto hakukuwa anataka kuweza kumtumia Gathoni Wamuchomba aweze kupata kura kutoka eneo la Mlima Kenya. Hapana. Alikuwa anataka kumtumia Gathoni Wamuchomba ili aweze kusambaratisha kura za kutoka eneo la Mlima Kenya. Kwa sababu huu mrengo wa Kenya moja wamesema kwamba wataenda kumtoa presidential candidate. Maybe yeye angekuwa running mate, ama maybe yeye angeambiwa kwamba wakishinda watafanya nini?
Wataweza kumpea cheo kikubwa. Kumaanisha angepita eneo la Mlima Kenya kuweza kukambenia Kenya moja, na hiyo Kenya moja ilikuwa inataka kutumika kugawanyana kura za upinzani, na vile vile kuweza kuwatongoza vijana wa Gen Z wasipigie maybe mrengo wa kina Gachagua, wasipigie maybe mrengo wa William Ruto, lakini waweze kupigia kura mrengo wa Kenya moja. Na kitu ambacho William Ruto anataka kutoka hapo ni splitting votes. Mnakumbuka yale ambayo yaliweza kutendeka 1992 ambayo Moi aliweza kusplit opposition. Akina Kenneth Matiba wakaenda upande huo, Mwai Kibaki akaenda upande ule, mtu ambaye anaitwa Raila Odinga naye akaenda upande huu. So opposition was infiltrated by Moi. And the same thing, the same tactic is what William Ruto is using to split opposition votes. Gathoni Wamuchomba waunde mrengo wao wapate kura kidogo, Gachagua wapate zao, alafu William Ruto apate zingine. Tayari wamekwisha gundulika. Sasa baada ya wananchi wa Mlima Kenya kukataa kumsamehe Gathoni Wamuchomba, baada ya Wakenya kukataa kumsamehe Gathoni Wamuchomba, Gathoni Wamuchomba unajua anasema aje? Hawezi akatishwa. Ameweza kumshambulia Gachagua kwamba siasa zake ni za ukabila na hawezi akajiunga na yeye. Badala ya kukimya mambo yaweze kutulia, yeye anayafanya mambo yanazidi kuenea. Sijui wazo lako ni lipi? Unaweza ukamwambia nini Gathoni Wamuchomba? Unaweza ukamwambia nini Gathoni Wamuchomba? Utamsamehe au hauwezi ukamsamehe? Sasa hivi imekwisha julikana kwamba yeye ni msaliti, lakini hataki kukubali hilo. Baada ya kumshambulia Gachagua, utamsamehe au aweze kuenda abebe msalaba wake yeye mwenyewe? Zidi kupiga subscription, zidi kushare content zetu. Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana.